Mshambuliaji wa klabu ya Liverpool pamoja na timu ya taifa la Misri Mohamed Salah ama Mo Salah imeelezwa kwamba amechangia kiasi cha dola 156,634 ambazo ni sana takriban milioni 365 kwa fedha za Kitanzania kwa ajili ya ujenzi mpya wa kanisa ambalo liliteketea kwa moto na kupelekea vifo vya watu 41 katika taifa la Misri siku ya Jumapili iliyopita. Katika ajali hiyo ya moto, takriban watoto 15 wameripotiwa kufariki dunia. Kati ya hao watu 41 ambao waliteketea katika moto huo uliozuka katika kanisa ambalo linafahamika kwa jina la Abu Sefein katika taifa hilo la Misri. Kwa mujibu wa ndugu wakati ya watoto hao walokuwemo mapacha watatu, yani ni Muhrail pamoja na Yosef, lakini pia Filopata, walikuwa na umri wa miaka 5. Mapacha hao walifariki pamoja na mama yao mzazi, mama yao mdogo pia na hata bibi yao. Moto huo ulitokea katika kanisa hilo siku ya Jumapili asubuhi na ikitajwa kuwa ni hitilafu ya umeme. Familia nyingi zimeathirika vibaya na janga hilo, ambapo kati ya waliopoteza maisha ni askofu wa kanisa hilo. Kwa hivyo sasa, katika jitihada za kuendelea kurejesha tena kanisa hilo ili liendelee na shughuli zake za kiibada zaidi, Mo Salah yeye ameamua kutoa kiasi hicho cha fedha ili iwe sehemu ya mchango wake kwa ajili tu ya kuhakikisha kuwa waumini wa dini ya Kikristo wanaendelea kupata huduma zao za kiibada zaidi. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini na sisi itatufikia.